Yes, asante. Ukijaribu kuangalia mchezo wa leo ni wazi Tabora United leo wameponzwa na mdomo wao wenyewe kwa sababu walijiamini kupitiliza. Ukiangalia kwa quality kubwa ambayo wako nayo Young Africans msimu huu, alafu ukiwaangalia Tabora United wenyewe na jinsi ambavyo mwanzoni walijizatiti kwamba wanaweza wakawasumbua Young Africans, lakini leo imekuwa tofauti sana. Imekuwa ndivyo sivyo na matarajio ya watu wengi ambayo pengine waliamini kungekuwa na mchezo mkubwa sana ama mchezo mkali sana, lakini wametupa mechi nzuri, ila tu tuseme quality yenyewe imeamua. Ukiangalia jinsi ambavyo bao la kwanza lilivyofungwa na Mwenda, Israeli Mwenda, jinsi ambavyo mpira wa kutengwa maadhabu ambao moja kwa moja lakini pia msifie katika bao la kwanza lililofungwa na Israeli Mwenda, asifike sana Max Mpia Nzengeli ambaye yeye pale pale kwenye mstari wa mabeki na yeye akiwa pale pale, wakati Israeli Mwenda anakuja kupiga ule mpira, yeye aliamua kukimbia upande mwingine. Kwa hiyo akawaadaa mabeki wengine, mwisho wa siku akaacha space kubwa pale katikati, kama space ya watu watatu, wanne, watano, na hapo ndipo Israeli Mwenda alipopitishia mpira. Na moja kwa moja hii inaashiria nini? Kwamba bao la Israeli Mwenda sio bao la bahati nasibu, sio bao la kubahatisha, ni bao ambalo wamelifanya, yani wamezoea kufanya vitendo vya namna ile mazoezini, na ndio maana unaona mwisho wa siku sehemu ile ile ambayo amepiga Israeli Mwenda anaonekana Maxi anakimbia pembeni, alafu mpira unamshinda golikipa wa Tabora United. Lakini angalia pia bao la pili, Clement Mzize. Mzize katika ubora wake mkubwa sana, nani asiyemfahamu? Ukiangalia kwa asilimia kubwa ya wachezaji wa Tabora United wote walikuwa wamepanda mbele, unaweza ukasema wote ni wamekuwa ni washambuliaji kama Heritier Makambo alivyokuwa anafanya. Kwa hiyo wameenda mbele, alafu wameshindwa kukaba, wamejisahau kwamba wana klabu wanaocheza nayo ni klabu kubwa, klabu ambayo mara hii mara baada ya maneno ya hapa na pale wamechafushwa, yani wamekasirika sana. Kwa hiyo wanakuja kuwaadhibu Young Africans. Ndio maana unaona wakati Tabora United wote wamepanda, inapigwa ndefu ambayo inamkuta Clement Mzize. Mzize akiwa na golikipa peke yake, maanake anachagua kupiga mpira kushoto kwake, kulia kwa golikipa, na kipimo ambacho anajua kabisa hichi golikipa kitamshinda, kwa sababu ukiangalia goli la pili linafungwa Clement Mzize akiwa mbele ya mpira na golikipa mwenyewe alikuwa ameshasogea, kwa hiyo goli ameliacha kwa asilimia kadhaa wazi, na ndio maana Clement Mzize akaamua tuachague apige upande upi na kupata ushindi kwa bao la pili. Lakini bao la tatu pia Prince Dube, alright, ni mchezaji ambaye kweli anafanya vizuri sana. Angalia tani yake jinsi ambavyo anamwadaa beki wa Tabora United, anazunguka katikati kwenye kiboksi kile. Angalia gonga gonga ni kugonga ya Young Africans iliyofanywa pale, na mwisho wa siku Clement Mzize anaangalia Prince Dube yuko wapi, na Prince Dube moja kwa moja anatani kama vile anataka kupiga kushoto ama kulia, lakini anarejesha mpira kushoto kwake ambapo ni upande wa kulia kwa golikipa, naye anajaribu kuruka, lakini mwisho wa siku mpira unamshinda golikipa wa Tabora United. Wametupa mechi nzuri sana, mechi ambayo kila mmoja pengine alitegemea, japo wapo ambao walitegemea kwamba kutokana na maneno makali hapa na pale ya Tabora United kuzungumza vitu kadhaa wa kadhaa na Young Africans wenyewe kupitia msemaji wao, kwa hiyo walihisi pengine usingekuwa ushindi mnono wa kiasi hiki, lakini niseme tu Young Africans wamestahili kwa 100%, na pengine nimeona kana kwamba kama kuna makosa ya kibinadamu ya mwamuzi, kwa sababu kuna namna ambavyo Clement Mzize kuna wakati alikwamisha mpira kimiani, bonge la shuti, bonge moja la goli kwa haraka haraka mimi nikaona tu lile ni bao. Sasa sijui marejeo ya picha, lakini ni bao kwa sababu nikiangalia sijaona mimi sehemu ambapo kuna mchezaji yote ambaye alikuwa amezidi. Gonga ni kugonge inatokea, Clement Mzize anafanya kazi kubwa, Pacome anafanya kazi kubwa, lakini leo yote kwa yote tumkubali sana kazi ambayo ameifanya Clement Mzize. Zuzu Pacome amefanya vitu vikubwa sana, na hata ukimwangalia Ikangalombo pia wakati ameingia ameonyesha yeye ni mchezaji wa namna gani na quality yake ya namna gani. Ukiangalia mara nyingi amechezea sana kulia, ana uwezo, ana kasi, anakaa na mpira, anasumbua mabeki. Kwa hiyo yote kwa yote Young Africans leo kwa 100% imestahili ushindi, na kama mwamuzi pengine angetafsiri vizuri sheria ama kanuni ambazo zinaongoza mpira wetu, Basi moja kwa moja nadhani ama nafikiri kwamba Young Africans wenyewe wangepata ushindi hata wa bao 5 au 6, kwa sababu kuna nafasi ambazo zilipatikana, maamuzi yakaamua kana kwamba pengine wamezidi ama nini, lakini kwa mtazamo kwa haraka haraka ni mwanadamu. Lakini yote kwa yote Yanga wamestahili kuweza kupata matokeo mazuri haya ambayo tumeyashuhudia. Na niseme tu mmoja akasema pengine wekundu wa Msimbazi Simba labda huenda walichungulia hii, waliona kwamba Yanga kwa sasa quality yake ni kubwa. Kwa hiyo kama wangeweka timu yao siku ile, manake Simba huenda wangecharazwa bao nyingi sana, zaidi ya 3, kwa sababu kwa Mkapa Dar es Salaam ndio uwanja ambao Young Africans pia wameuzoea zaidi. Kwa hiyo kama wamewafanyia Tabora United kwao bao 3 hivi na mpira mwingi wamepigiwa, manake ni kiashiria kwamba wangeweza kufanya vizuri zaidi kama dabi ingepigwa pale kwa Mkapa Dar es Salaam. Kwa hiyo inawezekana labda Simba walichungulia hii wakasema kwa quality ya Yanga safari hii hapana, hatuwezi kuingiza timu kwa sababu kuna Che Malone Fondoh, beki bora kabisa wa Simba, angeukosa ule mchezo. Tukiangalia quality ya Yanga walichokifanya leo ni wazi, nimeangalia vizuri sana huu mchezo, ni wazi hata kwenye ile dabi ya Kariakoo sijui Simba angetokaje. Yaani sijajua Simba angetoka toka vipi, kwa sababu Yanga walikuwa na kila kitu cha kuweza kupata matokeo, kila kitu cha kuweza kushinda. Ukiangalia jinsi ambavyo leo wameonyesha Yanga ni klabu ya namna gani katika ardhi ya Tanzania, lakini pia mbavu ya kulia Israeli Mwenda ni mchezaji hatari sana. Angalia jinsi anavyopanda na kushuka, na ndio maana pia akasema kama angeendelea kubaki kule kwa wekundu wa Msimbazi Simba, pengine asingekuwa na quality, kwa sababu kwa muda mrefu manake Shomari Kapombe pale Simba anacheza. Kwa hiyo yeye kiwango chake angekuwa anaanzia benchi, kitu ambacho akasema hakiwezekani. Ngoja nitue Young Africans niweze kuwanyanyasa wachezaji wapinzani, na ndicho ambacho amekionyesha kwa kweli. Israeli Mwenda kwake credit za kutosha, lakini pia Boka mbavu ya kushoto hatari kabisa, inafanya vizuri muda wote, inapanda na kushuka, lakini huwezi kuacha kumtaja Maxi kwa namna ambavyo leo quality yake ameifanya. Lakini nimefurahishwa zaidi na jinsi ambavyo walikuwa wanacheza Dickson Job Baka wakati wanamkaba Heritier Makambo. Kuna wakati Dickson Job anasukumwa na Heritier Makambo, alafu Baka anaenda ananunua ule ugomvi na mwisho wa siku anaamuliwa na mwamuzi. Lakini kuna wakati Baka anakuja kumkaba Heritier Makambo, inafika hatua wanakimbizana mpaka inabidi waanze kucheka wenyewe na kufurahi, kwa sababu mpira ni fair play tu, sio vita ya nje. Manake mpira ni furaha, ni amani, ndicho ambacho kimeonekana kwa kweli. Leo tumeona mchezo mzuri, lakini aliyestahili kushinda ameshinda, na hii nafikiri inaweza ikawa ni salamu kwa wekundu wa Msimbazi Simba kama atakutana na Yanga hii ya moto hii, Yanga hii ambayo imecheza dhidi ya Tabora United. Sioni kabisa Yanga kama inaweza ikasumbuliwa na Simba hii ambayo iko huko, na hatujui kitu gani ambacho bado kitajitokeza. Asante sana, endelea kuwa nasi katika uchambuzi mzuri ambao tunakuletea.